Nekikichop eng barabara Kipsengwet akebendi asiketuiye ak chorwenyo Kevin Kiptum. Atinye kamang'unet ale betut tun betut agenge kekere Kevin ak inendet. Betunotok ko betut nebo boiboiyet. Betutab rani kokimite komosta nebo Chepkorio eng ireyu sikemwa mutyo akobo kabetetab chorwenyo Kevin Kiptum nekimuch kobet ine sobenyi eng oret noton nekiui kabisa. Nyasutiet nebo oret kitestai kelen poleni sana bichu nebo Chimol Down. Asanteni amu komuch otonon kora ak familia nebo Kevin.
I'm sorry, I'm going offline now. I'm one of the
Basi shughuli ambayo inaendelea sasa ni kupokea mwili ya mwenda zake Bwana Kelvin Kiptum, rafiki yetu, na ni wakati wa huzuni, ni wakati wa majonzi, imetanda kila mahali, lakini la mno kabisa ni kwa hakika tuko na imani kwamba siku moja tutaweza kukutana moja kwa moja na rafiki yetu Bwana Kevin.
Sababu hiyo yako imechukua hiyo. Haya, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Naomba familia wakaribie mahali hapa. Familia tafadhali njooni hapa karibu, na wale wapendo wetu Paul Peras. Haya, Paul Peras tafadhali, naona Chemos anakuja. Chemos anakuja kuwashughulikia so that mnakuja ndani. The Paul Peras. Tuendelee tu kuimba tukimtukuza Mwenyezi Mungu, na nyote mnakaribishwa mahali hapa ambapo ni hekalo la Mungu ambalo linaitwa ACK St. Peter's Chepkorio katika parokia la Chepkorio. Kwa hivyo karibuni, karibuni sana. Naomba kwamba family wakaribie pamoja na Paul Peras kindly. Asanteni sana. Kiptum alikuwa ni mshiriki wa kanisa la ACK. Kwa hivyo karibuni sana. You are most welcome. Nimeona Paul Peras wamefika. Kwa hivyo tafadhali Etiang, Paul Etiang, Paul Peara aingie ndani, unangojewa mahali hapa. Tafadhali njoo kwa haraka. Ndio huyo Paul Etiang. Kama mko set mniambie tafadhali so that I give over the microphone. Asanteni sana. Kwa hivyo wacha nipatie Archdeacon wetu apate kuendelea sasa. Karibu Archdeacon.
Basi kwaya kidogo tu, kwaya, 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 kwaya. Basi Bwana Yesu akae nanyi. Tunawakaribisheni katika kanisa letu Anglikana St. Peter's Chepkorio, ambaye ni kanisa lake mwenda zake Kelvin Kiptum, na tunashukuru Mungu kwa maisha yake ambaye alipata hapa ulimwengu. Tunasema asante kila mtu ambaye tumeshirikiana kufanya ibada ya wafu siku ya leo, na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wetu uishie milele. Tunakushukuru Mungu kwa sababu uhai na maisha yetu hii mikononi mwako, na vile umeona ni vyema mtumishi wako Kelvin Kiptum apumzike mwaka huu na mwezi huu. Mungu wetu, hatuna la kukombana na wewe, bali kukubaliana na mapenzi yako. Endelea kupokea roho wake na utufariji kwa njia ya kipekee. Tunaombea familia yake, mke wake ambaye ni mjane sasa na watoto wake. Bariki wazazi wake, bariki na kila mtu ambaye alihusika kwa njia moja au nyingine kukaa na yeye. Sasa tunapokea mwili wake kanisani ili tukuombe kwa unyenyekevu, upokee roho yake na utukirimie rehema zako nyingi, ili Mungu tufarijike kwa njia ya kipekee. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Kwa hivyo karibuni sana nyinyi nyote ambaye mmepata nafasi ya kushirikiana na kanisa lake mwenda zake Kiptum, na procession itakuwa vile tumepanga, kwaya itatuongoza ifuatwe na lay readers. Sisi wachungaji tutafuata, na wale ambao wanabeba mwili watatufuata nyuma, na familia pamoja na viongozi wote tutafuata mwili wa mwenda zake. Kwa hivyo Kwaya kwa upolepole, tuimbe hivyo polepole tukitoa mwili kwa gari. Basi karibuni sana pallbearers, mtoe mwili tuelekee sasa. Okay, wale ambao wanapeleka mwili ni wakimbiaji ambaye walijitoa kufanya kazi hii kwa sababu ya wenzao, na tunawashukuru sana. Athletes, karibuni sana, tupeleke mwili wetu ndani kwa maombi.
Bas, ongea unoto. Wale ambao watafuata mwili sasa kwa ukaribu ni familia. Alafu kuna familia na security, tafadhali hakikisha kwamba unazuia watu. Just take ili iwe ni order vizuri.